Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Agosti 8 ya mwaka wa 2025. Kabla hatujalianza somo letu zuri siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketia mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ametoa muda wake kujifunza neno lako. Kila mmoja anayekuita asubuhi ya leo kamuitikie, na yaliyo mapenzi yako katuongoze kuyafanya. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema nafsi zilizookolewa kutoka kwa mamlaka ya Shetani. Imejengeka katika kitabu cha Zakaria sura ya 3 aya 2. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Kupitia kwa mpango wa wokovu, Yesu anavunja umiliki wa Shetani kwa familia ya wanadamu na kuokoa roho kutoka kwa mamlaka yake. Chuki yote na ubaya wa yule mwasi mkuu unachochewa pale anapoangalia uthibitisho wa ukuu wa Kristo, na kwa uwezo wa kikatili na hila anafanya kazi ili kumpokonya Yesu masalio ya wana wa wanadamu ambao wamekubali wokovu wake. Anawaongoza watu katika hali ya kushuku, akiwafanya kupoteza matumaini yao kwa Mungu na kuwatenga mbali na upendo wake. Anawajaribu ili waivunje sheria yake na kisha kudai kuwa ni mateka wake na kupinga haki ya Yesu kuwachukua kutoka kwake. Anajua kwamba wale wanaomwomba Mungu kwa bidii kwa ajili ya msamaha na neema wanaupata. Kwa hiyo anawasilisha dhambi zao mbele yao ili kuwakatisha tamaa. Anaendelea kutafuta sababu dhidi ya wale wanaojaribu kumtii Mungu. Hata huduma yao bora na inayokubalika zaidi, anatafuta kuifanya ionekane kuwa ni mbaya. Kwa mipango isiyo na kikomo, kwa hila na ukatili zaidi, anajaribu kudumisha malalamiko yao. Mwanadamu hawezi kukabiliana na mashtaka haya peke yake. Katika mavazi yake yaliyotiwa doa na dhambi, akitubu dhambi yake, anasimama mbele za Mungu. Lakini Yesu mtetezi wetu anawasilisha ombi lenye matokeo mazuri kwa niaba ya wote ambao kwa toba na imani wamesalimisha utunzaji wa nafsi zao kwake. Ni mtetezi wa kesi yao na kumshinda mshtaki wao kwa hoja kuu ya Kalvari. Utii wake mkamilifu kwa sheria ya Mungu hata katika mauti ya msalaba umempatia mamlaka yote mbinguni na duniani, na anadai rehema yake na upatanisho kwa ajili ya hatia ya mwanadamu. Anatangaza hivi kwa mshtaki wa watu wake, Bwana na akukemee ewe Shetani. Hawa ni watu walionunuliwa kwa damu yangu, kinga kilichotolewa motoni. Wale wanaomtumaini yeye kwa imani wanapokea uthibitisho wa faraja. Tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Wote ambao wamevaa vazi la haki ya Kristo watasimama mbele zake kama wateule na waaminifu na wakweli. Shetani hana nguvu ya kuwatoa mkononi mwa Yesu. Kristo hataruhusu hata nafsi moja ambayo imedai ulinzi wake katika toba na imani kupitia mateso chini ya mamlaka ya Shetani. Neno lake limeahidiwa, au azishike nguvu zangu, afanye amani nami, naam, afanye amani nami. Ahadi iliyotolewa kwa Yoshua inatolewa kwa wote. Kama ukishika maagizo yangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Malaika wa Mungu watatembea kila upande wao.
Hata katika ulimwengu huu, na watasimama hatimaye kati ya malaika ambao wanakizunguka kiti cha enzi cha Mungu. Hatuwezi kujibu mashtaka ya shetani dhidi yetu. Yesu pekee atafanya maombi yenye matokeo mazuri kwa niaba yetu. Anaweza kumnyamazisha mshtaki kwa hoja zisizopatikana katika matendo yetu mema, bali kwa yale ya Yesu. Testimonies for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 470 hadi 472. Hii ni Agosti 8, mada ikisema nafsi zilizookolewa kutoka kwa mamlaka ya shetani. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.